Habari ya siku ya leo. Leo tuko katika ufunguo wa A major sharp, I mean A sharp. A sharp ambao ni huu hapa. A ilikuwa ni hii, A sharp ni hii hapa hii. Nataka nitafsiri do re mi fa sol la ti do katika ufunguo wa A sharp. Tunataka tutafsiri do re mi fa sol la ti do katika ufunguo wa A sharp. Tulikuwa tumejifunza bar chords, tukasema kwamba namba moja inakuwa vile. Tukasema hii hapa ni namba moja. Tukasema namba 4 yetu ilikuwa vile. Alafu namba 5 yetu tukasema inakuwa vile. Inakuwa hivi kwa maana ya F major. Sasa leo nataka nitafsiri katika triads do re mi fa sol la ti do katika ufunguo wa A sharp ambao ndio huu hapa huu. Sasa hii ndio namba moja. Isikupe shida. Shape ni zile zile kama kwenye A. This is 1. This is number 2. This is number 3. This is number 4. This is number 5. This is number 6. This is number 7. This is number 1. Kwa inakuwa do re mi fa so la ti do do ti ra so fa mi re do. Okay, naanza kuchambua kodi moja moja. Namba moja ni hii ambayo unakamata freti ya pili kutoka kule mwishoni na uzi unao focus ni namba 4, namba 3 na namba 2. Ningeweza kushika hivi au hivi hivi, namba 4, namba 3 na namba 2, alafu nikaweka kule bar yangu ikawa hivi, nayo ni namba moja. Lakini kwa sababu nazifanya triad, maana yake nahangaika na hizi tatu tu. This is number 1, number 1 chord kwa maana ya A sharp major. Kwa hiyo namba moja na kwa hivyo. Namba mbili yangu ni hii hapa. Sasa hii namba mbili ninavyoikamata, maana yake hapa ni C minor hii namba mbili, ambao sasa kidole changu namba moja kinakamata uzi wa pili freti ya 4, kidole namba 3 kinakamata uzi wa 4, freti hii ni ya 1 2 3 4 5, alafu kidole namba 2 kinakamata uzi wa 4, kidole namba 3 kinakamata uzi wa 3, freti hiyo ya 5. Hii hapa namba 2. Namba 3 ni hii namba 2 unaisogeza pale mbele, inakuwa hivi. Kwa hiyo ni shape hiyo ya namba 2 unaisogeza, inaanzia kwenye freti ya 1 2 3 4 5 6, freti ya 6. Hiyo hapo. Alafu namba 4 sasa inakuwa vile. Kumbuka kwamba hii hapa ni sawa sawa na hii hapa. Kwa hiyo inakuwa namba 4. Kwa hiyo unaanza namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Namba 5 sasa inakuwa vile. Kumbuka hii shape ya namba 5 hii ni sawa sawa kabisa na ukishika hivi, ukishika V ya hivi, V ya hivi, kwa maana ya namba 1, namba 4, namba 5. Sasa ninachokifanya nikilaza kidole changu cha kwanza kinanitengenezea ka shape ka hivi hapa, haka hapa, haka inakuwa hivi. This is number 5. Kwa hiyo number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. Number 6 inakuwa hivi. Siri ya number 6 ni kwamba ukishakamata namba 1 ya juu yake, ukichukua kidole chako namba 1 ukakipeleka namba 2 pale, halafu kidole namba 1 ukakamata vile. Yaani kidole namba 1 ukakamata uzi wa kwanza, halafu kidole namba 2 ukashuka, namba 3 ukashuka pale chini, inakuwa shape. Kwa hiyo inazaliwa kwenye shape hii hapa. Unashusha tu vile, unashusha tu vile, inakuwa namba 6 yako hiyo. Haya, ikitoka namba 6 tunaitafuta namba 7 ambayo inakuwa ni diminished chord, ambayo inakuwa hivi sasa. Unalaza kidole chako, alafu namba 3 kinakamata uzi wa pili namna ile, inakuwa vile. Hiyo hapo ni diminished 7 chord. Kutoka hapo unakuja namba 1 ya juu ambayo ni hii, ambayo imezaliwa kwenye shape ya hivi. Kwa hiyo inakuwa tu this way. Kwa hiyo sasa do ti ra so fa mi re do. Kwa unaweza kuanza do re mi fa so ra ti do do ti ra so fa mi re do.
Hivi ndivyo ambavyo tunafanya kuzunguka do re mi fa sol la ti do katika ufunguo wa A sharp. Until next time, God bless you. My name is Ezekiel Chavala from Chavala Music Academy. Instagram, Ezekiel underscore Chavala, TikTok, Ezekiel Chavala, and YouTube, Chavala Music Academy or Ezekiel Chavala. God bless you. Ukitaka mafunzo ya muziki, I mean guitar au kinanda private, tafuta kwa namba ya simu 0621 029 725. Mungu akubariki. Until next episode.